Iddi Amin, dikteta wa Uganda aliyeongoza kwa mtutu wa buduki, akaua takriban watu 300,000 wakati anaongoza Uganda. Jina langu ni Richard Mugo. Hakuna stakabadhi kuonyesha tarehe rasmi ya kuzaliwa Iddi Amin, japo inasemekana kwamba Amin alizaliwa miaka 1920 katika familia ya walalahoi. Baada ya kupokea elimu ndogo na kazi za kuajiriwa hapa na pale, Amin alijiunga na jeshi la mkoloni mwaka 1946. Amin aliingia jeshini kama mpishi, lakini akapanda ngazi jeshini kwa kasi sababu ya bidii yake. Baada ya Uganda kujinyakulia uhuru mwaka 1962, Amin aliendelea kuhudumu jeshini chini ya utawala wa Milton Obote. Ndoto zake hazikukomea hapo kwa sababu alikuwa na uchu wa kuongoza taifa la Uganda. Na mwaka wa 1971 aliongoza mapinduzi ya kijeshi na kumng'atua Obote kutoka uongozini. Aliposhika usukani wa Uganda, Amin alianza kuongoza kwa mtutu wa buduki, ukimpinga unateswa hadi kufa. Wakati mwingine wapinzani wake walipigwa risasi hadharani ili kuwatia hofu wengine waliokuwa na nia kama hiyo. Iddi Amin, kama dikteta wengine kama Joseph Stalin, alikuwa na sifa ya kutotabirika tabia. Pia alikuwa hana rafiki au jamaa. Kwa mfano, siku moja Amin alifahamishwa kwamba wake zake watatu walikuwa wanakula raha na walinzi wao kwa sababu Amin alikuwa na shughuli za kuliongoza taifa na hakuwa na wakati nao. Inasemekana kwamba Amin alienda moja kwa moja hadi kituoni cha redio na kutangaza kwamba amewapa talaka wote watatu. Wake hao baada ya kupokea taarifa waliondoka mara moja. Miezi kadhaa baadaye, mke mmoja alifanikiwa kutoroka kutoka Uganda. Wa pili hakuadhibiwa kwa misingi ya kisiasa, lakini watatu alipatikana baada ya mwaka mmoja hivi ameuawa na mwili wake umekatwa-katwa vipande vipande. Baada ya hapo, Amin sasa alifahamishwa kwamba binamuye Charles Arube alikuwa anapanga kupindua serikali yake. Iddi Amin hakuwa na budi ila kutoa amri Arube auawe. Hata hivyo, haikuwezekana wakati ule hadi pale Arube alipoanza jaribio la mapinduzi, lakini likafeli. Inadaiwa kwamba Amin alimuua Arube kwa mikono yake, ila ikasemekana kwamba Arube alijiua kwa kujipiga risasi. Baada ya kuzima jaribio la mapinduzi ya serikali yake, Amin aliendelea kuongoza Uganda. Lakini mwaka 1978 Iddi Amin alijaribu kutoa sehemu ya mkoa wa Kagera, Tanzania, jaribio ambalo lilikuwa mwanzo na mwisho wa utawala wake. Mwaka uliofuata wa 1979, utawala wa Amin ulianguka na akatorokea Libya, kisha Saudi Arabia alikopewa kimbilio kwa masharti ya kutojihusisha na siasa. Iddi Amin alikufa mwaka 2003.